To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baada. Jambo la kwanza, watazamaji wapendwa, twapenda kuwakumbusha Waislamu wote katika vipembe vya ulimwengu ya kwamba kesho ni tarehe 9 ya mwezi huu wa Muharram. Kwa hivyo ni muhimu tuwe ni wenye kufunga katika siku ya kesho. Ni kama tulivyotangulia katika siku zilizopita tukasema ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sisi kuifunga yaumu Ashura, tarehe 10 ya mwezi huu wa Muharram, na hili alituhimiza sisi tulifanye, na yeye akalifanya pale alipowaona Mayahudi katika mji wa Madina wanalifanya jambo kama hili, na alipouliza kwa nini nyinyi mnafunga Mayahudi, akaambiwa ya kwamba wanafunga kwa sababu ya kusherehekea siku ambayo aliokolewa Nabiyullahi Musa alayhi salam na kuangamizwa Firauni na jeshi lake. Mtume akasema basi sisi tuna haki zaidi kufunga na kusherehekea au kumsherehekea Nabiyullahi Musa kuliko hata nyinyi Mayahudi. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutaka kuitofautisha baina ya somo Ashura tunaifunga sisi na somo wanayofunga Mayahudi katika tarehe hiyo ya 10 ya mwezi mtukufu wa Muharram, akasema la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi'an, nikibakia mimi nikiwa hai mpaka mwakani, basi sitofunga tu yaumu Ashura, bali nitafunga tarehe 9 ya mwezi wa Muharram na tarehe 10 ya mwezi wa Muharram, ili kupatikane tofauti ya somo yetu sisi Waislamu na somo ya Mayahudi. Na hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa hapendi yeye kufanana na Mayahudi na hapendi kufanana na wasokuwa Waislamu. Na rekodi. Hapendi kufanana na Mayahudi wala hapendi kufanana na wasokuwa Waislamu. Na ndipo utaona ni hadithi zake nyingi ambazo Mtume Muhammad alikuwa akisema kuwaambia Waislamu, khaliful yahuda wan nasara, khaliful yahuda wan nasara, khaliful yahuda wan nasara. Mayahudi wakifanya hivi, Mtume akiwataka Waislamu wafanye kinyume na vile wanavyofanya Mayahudi. Hata huku katika sisi wakati tukiswali kuelekea Baitullahi al-Haram, ni pale Mtume alipochukia sisi Waislamu wakati tukiswali kuelekea Baitul Maqdis. Ni takriban miezi 16 Waislamu kabla ya sisi kutakiwa wakati kuswali kuelekea Al-Ka'batul Mukarrama, tulikuwa tukielekea au masahaba walikuwa wakielekea Baitul Maqdis, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam likawa linamkera hilo. Kwa nini sisi wakati tukiswali tukifanya ibada tuelekee sehemu ambayo Mayahudi wanapatukuza? Wakati huo palikuwa pametawaliwa na Mayahudi. Hata hivi leo pia Baitul Maqdis iko mikononi mwa Mayahudi. Kwa hivyo Bwana Mtume akawa anachukia hilo, na ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya yake akimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjid alharam wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Twaona Bwana Mtume wewe kuelekeza uso wako mara kwa mara mbinguni kutaka sisi tukubadilishie kibla, basi usifanye wasiwasi, sisi tutakubadilishia kibla ambacho kwamba utaridhika nacho. Fawalli wajhaka shatra almasjid alharam. Kwa hivyo hivi sasa ukiswali, lekeza uso wako upande wa haram, yani katika alkaabatul mukarrama. Wa haithu ma kuntum, na nyinyi Waislamu popote mulipo, fawallu wujuhakum shatra, lekezeni nyuso zenu upande wa haram. Kwa hivyo hii ni kuonesha kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi yeye kufanana na wasokuwa Waislamu, hapendi kufanana na Mayahudi, na ndipo maana katika somo hii ya Yomu Ashura pia akataka kuitofautisha somo kama hii na somo ile ambayo kwamba wanaofunga Mayahudi, akatwambia la in baqitu ila qabili la asumanna tasi.
Nikibakia mpaka mwakani nitakuwa mwenye kufunga tarehe 9 pia. Na akasema kwa hadithi nyingine ya kuwa mkifunga fungeni siku ya tarehe 9 na tarehe 10. Na iwapo labda kwa bahati mbaya hukuweza kesho kufunga tarehe 9, basi funga tarehe 10 na tarehe 11. Almuhimu ni papatikane tofauti katika jambo kama hili, tusije tukafanana na Mayahudi. Jambo lingine nilikuwa tu nataka kufahamisha kuhusu kadhia hii ya sisi kurusha mavideo ya harusi katika mitandao. Mara tunaonekana turusha mavideo ya misiba katika mitandao na wako baadhi wanashangaa kwa nini sisi tunalifanya jambo kama hili, jambo ambalo halikufanywa wakati wa Mtume wala halikufanywa katika zama za maswahaba wala zama za at-tabi'in wala tabi tabi'in. Tunasema ya kwamba sioni kuwa kuna tatizo, yani sisi tulifanya jambo kama hili, kwa sababu moja katika sababu ya sisi kulifanya hili ni kutaka kuwahamasisha watu. Ukiona tumeweka zile video za harusi, bwana harusi ashangiliwa, ni kutaka kuwahamasisha wale ambao wana uwezo na bado hawajaingia ndani ya ndoa wawe ni wenye kuingia ndani ya ndoa. Hili ndilo lengo letu kubwa, au lengo langu mimi kama Abu Shuraim kuyafanya mambo kama haya. Na wakati tunapoweka yani video za misiba, hali kadhalika ni kutaka kuwatahadharisha watu na kufanya maovu na kuwaambia kwamba sura tutakavyo sisi kupiga makamama ulimwengu kwa kufanya mambo ya hanasa, basi tuelewe jeneza ndilo hili limebebwa, laenda kumpeleka huyu na kesho itapelekwa wewe. Ala kuli hali ni njia ya kuwafanyia yani indhar, yani wale ambao kwamba wameghafilika, ni njia ya kuwatanabahisha wale ambao wameghafilika, wale ambao wamekaa mbali na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Minna imani lau kama utarusha video kama hii ya jeneza, watakuwa limebebwa na watu lienda kupelekwa kaburini, jeneza peke yake baada ya kulishafunikwa nguo ukalipiga picha ukaliweka kwa mtandao, tayari hiyo ni dawa. Kaif iwapo sisi tutaweza kulichukua jeneza likiwa liko juu ya mabega ya Waislamu wanalishindikiza kwenda kulipeleka kaburini, bila shaka hapo jeneza kama lile litakuwa na athari zaidi la kuwafanya watu warudi nyuma. Na iwapo tutakuwa ni wenye kuzungumza, yani wakati lile jeneza linatembea na tukawa tunatia taaliki, basi bila shaka ile dawa itakuwa na nguvu zaidi. Na ndipo maana utaona mara nyingi sisi hukaa pengine kama hapa msikitini tukajaribu kutoa dawa na kuelezea mambo ya faida mbalimbali, lakini utaona watu hawaangalii. Lakini ukiweka video kama zile utaona watu wanaangalia kwa wingi kuliko lau kama hatukuweka video kama zile. Hii ni sababu ya pili ambapo kwamba mimi kama Abu Shuraim wanapenda kuweka vitu kama hivi, kwa sababu watu hupenda kusikia na kuona. Na hapa ndipo nitasema tena ya kwamba hata kule kuzungumza tukiwa barabarani, tukiwa baharini, ni katika njia kuwafanya watu wawe wenye kufuatilia na kutizama zile video zetu, na pale wanapotizama, labda pengine wanatizama mandhar, basi pale pale wapate dawa kabisa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.